Na vitu vingine kama baiskeli, ukijua ndivyo hivyo tena umejua, na wasiojua daile huwa wanazingua. Hii ni baada ya yale matetesi yote ambayo tumeyagonga gonga kwenda kutikitiki. Ni furaha iliyoje kweli kweli. Hatimaye ile tetesi ambayo tuliipiga kutimia ndani ya klabu ya Yanga imetimia rasmi. Frank Assinki ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Wenye kumbukumbu watakumbuka, na wenye macho hawaambiwi tazama, na wewe mwenye masikio pia hauambiwi sikia, bali unajua kabisa hawa wamekuja tu kutoa risiti ya kile ambacho walikizungumza kwa muda mrefu uliopita. Leo kiko wapi? Mambo haya bwana ya tetesi, ndipo ambapo tunakuja kufanya balaa. Kwa vizuri Florence Renatus.
Leo intro imekuwa ndefu sana. Kuna comment moja. Da, ila aliyesema kuhusu sisi binadamu. Alisema binadamu haturidhiki.
Yes.
Aliona mbali sana. Kuna comment moja ilisema pia matangazo yako ni mengi.
Nimeiona.
Uliona?
Punguza matangazo.
Punguza matangazo. So umeshamaliza intro?
Intro imemaliza, umesema ndefu. Sasa twende haraka haraka kwa sababu siku hizi bwana mashabiki wao ndio mabosi zetu. Na wanachokisema sisi tukifate.
Lazima bosi anuniwe.
Bosi anuniwi bwana.
Kuna mwanangu mmoja aliniambia, wewe kama bosi wako mnuni, mimi wa kwangu anamchamba muda mwingine. Tushaanza story, hebu tufanye kipindi.
Inategemea. Bana, tufanye kipindi.
Yes.
Naangalia muda hapa. Matangazo yamekuwa marefu.
Tangazo, yani hiyo lazima tu uambie, hamna nini.
Sawa. Basi kipindi hiki pia kinapewa nguvu kubwa mno na Tan Nice Pool Table, mabingwa kuzalisha pool table nzuri bora bomba na za kisasa.
Okay.
Wanapatikana Mabibo Hostel. Fika pale ujipatie bidhaa yako bora kwa gharama nafuu. Bei zao ni tofauti tofauti kulingana na pool table ambalo wewe unalihitaji. Fika sasa ili uweze kuhudumiwa. Hilo refu.
Hamna, sio refu. Unasema Mabibo Hostel kama unaelekea Riverside. Unajua Riverside ni maarufu kuliko Mabibo Hostel.
Mabibo Hostel. Yeah. Ukiwa unaelekea Riverside ukishuka tu pale kama unatokea Buguruni.
Riverside pale kuna huduma nyingi sana.
Ndio haya mambo ambayo watu hawayataki.
Tufanye kipi?
Ndio mambo haya watazamaji hawayataki.
Mimi natafuta urahisi wa wateja kuweza kufika Tannice.
Kama unaenda Riverside lakini unashukia
Kama unaenda Riverside. Watu ukiwaambia Riverside Dar es Salaam wanaelewa vizuri.
hostel. Wanaelewa. Wale wajanja wale wenye umri sasa
Labda aliyekuja jana jijini ndo ataambia hapa juu Riverside.
labda kwa wageni wa jiji hili.
Riverside labda kwa wageni. Ila maneno.
Huu mtaa sio mgeni hapa mjini, labda kwa wageni wa jiji.
Pale majira ya saa 2 saa 3 pale kuna huduma moto moto.
Aya. We tulia, unakula muda wa watu. Mabosi wapendage ya mambo. Sasa tumekuja kutoa risiti ya kile ambacho tumekizungumza.
Na kuwafahamisha wale ambao tukuwafahamisha.
Yes, kuna wengine pia labda hawajafuatilia kile kipindi ambacho tulifanya kabisa.
Unajua kila siku tunapata watu wapya.
Very sure, very sure.
Yeah, sure.
Deal done. Frank Assinki.
Kwa Bena.
Yeah, anakwenda kuchukua mimi naitaga vyovyote tu vile.
Hivi naanza Frank kwa Bena Assinki, si ndio? Kwa Bena.
Na mimi hilo Kobena hata silitumiaga. Mimi natumiaga tu Frank Assinki.
Mshikaji mrefu yule.
Bwana huyu kwanza ni matili ya Ulaya.
Bwana.
Ni matili ya Ulaya. Amecheza Ulaya lakini sasa alirejea Afrika kwa nini? Na akiwa na umri mdogo, kwa sababu ndo kwanza na miaka 23. Hapo ndo kwenye maswali mengi sana Florence Renatus watu wanajiuliza.
Kwa hadi pako anazidiwa na baba yake.
Yani sisi wote hapa wakubwa, yeye ni mdogo miaka 23 Frank Assinki.
Okay. Hamna shida, tuendelee.
Usicheke kwa sababu hauna cheti chake cha kuzaliwa.
Sasa wewe unachekaje?
Wewe unatabasamu nini?
Unataka kunichumisha dhambi tu.
Acha mambo yako bwana. Ana miaka 23.
Sawa?
Yes. Umenipata vizuri za Ulaya.
Hii miaka 23 maana yake ni
Miaka 23 manake amezaliwa 2000 na ngapi?
2002.
2002.
Si ndio?
Mpaka na 12, miaka 10, 22.
Watu wanakuwa haraka kweli kweli.
Frank Assinki amekuwa haraka na sura, unajua kwa sababu ya mazoezi ndio maana mazoezi bwana kidogo nayo anafanya unakomaa.
Ya, inawezekana. Eti? Si unaona kama Emmanuel Okwi.
Yes. Miaka nenda, miaka rudi, Emmanuel Okwi.
Toka najua soka mpaka leo, Okwi miaka yake ni kama wewe inahesabika baada ya miaka 5.
Miaka yake ni ile ile tu. Sasa hivi ana 30 na ngapi?
32 Okwi.
32. Haijawahi kupanda.
Yeye kushuka.
Mwakani, mwaka ujao ni 32.
Ikogo pale pale, yani ile ndo huwa level yake.
Emmanuel Okwi kila mwaka.
Bana tumzungumze Frank Assinki.
Bwana Frank Assinki ni mchezaji mzuri kwa kweli, amecheza Ulaya, kilimrejesha Afrika kile kipindi cha corona, kile kipindi cha lockdown, kile wachezaji wengi walikuwa na huduma kwao, na ile ndio ilikatisha ndoto yake ya kuendelea kusalia Ulaya.
Yeah.
Sasa wakati corona inaisha, akiwa anasikilizia timu kupata kutokea Ulaya, ndio akapata dili Uganda.
Sawa.
Akaenda Uganda, akatumikia kama miaka yake miwili, anipata vizuri. Baada ya hapo Akaja Tanzania na sasa tunavyozungumza bado yupo kwenye ardhi ya Tanzania.
Singida.
Kwa sasa hivi sasa ni mwananchi, kijani na njano ndio jezi zake za nyumbani. Miaka michache kweli kweli, 23, bado na safari kubwa ya kuwasaidia wananchi katika safari ya matumaini.
Manake akikiwasha.
Yes. Anaweza karejea tena Ulaya.
Naona kuna namba ya mtu inaweza kachukuliwa kwa maana ya Yao Kouassi Attohoula.
Okay.
So sababu si jina la Yao limeondolewa.
Lakini yao limeondolewa kwa muda. Kwa sababu Januari hao anarejea na huyu si beki wa kati.
Yaani sasa what if kama mwalimu atapendezwa zaidi na Frank Asik?
Sasa huyu ni beki wa kati.
Eh?
Beki wa kati huyu.
Beki wakati lakini anaweza kucheza kulia. Inawezekana pia kucheza.
Yes.
Yeah, anaweza kucheza pia
Hawa wanaweza akaswitch akacheza kati afu Dickson Job akaja pembeni.
akacheza pembeni. Japokuwa mimi kwa Frank Asik nafikiri niliwahi kuzungumza nikasema ni mchezaji ambaye pengine utamtegemea sana hasa linapokuja kwenye swala la ulinzi. Ndio maana akawa beki wa kati.
Yeah.
Beki wa kati huwezi ukasema ni mchezaji ambaye anahusika kwenye mashambulizi.
Ndio.
Labda zitokee zile tunasema set pieces, mfano wa corner, zile fouls ambazo zinakuwa zinalenga golini moja kwa moja, unaweza ukamfaidi katika maeneo hayo.
Yes.
Lakini beki wa kati always tunajua mara nyingi kazi yake kubwa yupo uwanjani kwa ajili ya kuilinda timu, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa Frank Asik wanamtegemea zaidi katika kwenye safu ya ulinzi, kwa maana katika kujilinda zaidi. Kwa ukimchezesha pembeni bado tumii naona ni kama umemwongeza mlinzi wa pembeni ambaye hutomtumia katika mashambulizi, tofauti na aina ya mpira wa sasa hivi. Tumezoea kuona walinzi wa pembeni wanatumika katika mashambulizi. Kwa ni mlinzi ambaye hata ukimweka pembeni bado utamhitaji zaidi katika kujilinda kuliko kushambulia.
Okay.
Ni mfano kama Kibwana Shomari ukimuona uwanjani unajua kabisa leo Young Africans wameanza na fullbacks wawili, lakini huyu mmoja atakuwa anatumika zaidi katika ulinzi na sio katika kushambulia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ya ile kasi yake ya kwenda kushambulia na kuja kufanyeje? Kuja kujilinda.
Kuja kujilinda.
Sio kila mtu ana huo uwezo kwamba anaenda kushambulia haraka anarudi katika safu ya ulinzi anakuja kujilinda. Labda ameenda kushambulia, amepigwa counter attack, bado yupo kwenye eneo la mpinzani. Hiyo inaweza ikawa ni tatizo kwenye timu yako. Kwa hiyo aina hii ya mchezaji ni ambaye ukimuona uwanjani asilimia kubwa sana unaamini unamtumia zaidi katika swala la kujilinda kuliko kufanyaje?
Okay. Ndio.
Kushambulia. Na kama atacheza kama fullback kwa maana upande wa kulia, it means mwalimu amewapa nafasi kubwa sana yule wingsback ambaye atakuwa upande mmoja, kwa maana Max Nzengeli au yoyote atakayecheza hiyo nafasi, kwamba nafasi yako ile ya upande, kwa maana ya ile ya winga, timu ikiwa inashambulia wewe ingia zaidi ndani, kwa sababu kuna mmoja mchezaji ambaye anaweza akasogea sana mbele kwa ajili ya kulinda tunasema kucover lile gap lako.
Yes. Ndani. Okay.
Kwa maana yake unaweza kukuta timu ina walinzi wawili nyuma, afu ina center midfielder kwa maana ya defensive midfielder ambaye ni Musa Balakonte, lakini pia kuna huyu bwana ambaye ni nani? Ni Frank Asik.
Yeah.
Au either Balakonte anaweza akabaki katikati mwenyewe, lakini Yanga ikawa inajilinda na wachezaji watatu wakati ambao inakuwa inakwenda kushambulia. Kwa maana yake nyuma kunakuwa na wachezaji watatu, mmoja wa nne, wengine watano wanakuwa mbele wameenda kufanyeje?
Ndio.
Kushambulia. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo ukimuona uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye utamfaidi kwenye kujilinda zaidi kuliko kufanyeje?
Yeah.
Kushambulia. Mimi mashaka yangu akicheza vizuri anaweza akawa threat kwa Yao Kouassi.
Okay.
Kwa maana unajua walimu wanashawishika.
Yeah.
Yani mfano leo nimemweka kaokoa, yani kacheza kwenye incident ambazo yani pembeni anakizima vizuri.
Akahamishwa tu namba baada ya kucheza kati, cheza kwa pembeni. Mechi mbili tatu anazima vizuri. Lakini tofauti mimi kwangu bwana yule Kouassi akiwa mzima. I say.
Of course ni mzuri Yao Kouassi Attohoula ni mzuri. Lakini bado nakwambia tuna beti. Yani ni mchezaji mzuri. Yani mpaka wameamua kumbakiza manake ni mchezaji mzuri. Yani akirudi anaweza akatoa tena zile zile asilimia alizokuwa anazitoa.
Yeah.
Yani wewe Cisco wanasema ukishangatwa na nini? Na nyoka, hata jani likikupapasa tu hivi unakuwa na ya.
Nanyoka. Unashtuka.
Kwa hiyo jeraha ambalo limemfanya mpaka leo tunazungumza ni mwaka sasa tuseme anaenda nje kwa sababu mpaka mwakani 2026 ni jeraha kubwa sana. So what if akirudi asitoe tena zile, sababu hata anaweza ikawezekana asicheze tena kwenye ule ubora mkubwa ambao tulimuona nao.
Tulimwona nao.
Sasa hivi pengine anaweza akawa anacheza kwa kofia hiki na hiki, labda ma fitness coach watajua namna gani ya kumtengeneza, lakini Frank Kwabena akikiwasha vizuri, kamkubwa, mimi naona anaweza akawa threat hasa kwa Kibwana Shomari.
Kumtengeneza. Okay. Yeah. Yao Kouassi Attohoula.
Kwa sababu mfano Kibwana si anazima kulia na kushoto.
Yeah.
Kule kushoto kuna Zimbwe, kuna Boka.
Yeah, kule kushoto tayari kuna mtu ashajitengenezea utawala wake.
Yaani wewe
Yaani kule kushoto Zimbwe tayari ameshapachukua mazima.
utakuwa third option, yani option ya tatu. Haya, pembeni ndo huyo yupo Yao Kouassi, Labda huyo Frank Kwabena na huyu bwana mdogo huyu Patrick Mwenda, si ndio?
Yeah.
Haya, Mwenda anauasha kweli kweli. Yao Kouassi arudi awe fiti. Huyu Kwabena awe fiti. Kibwana unacheza wapi?
Du.
Umeona mpira ulivyo kazi? Ndio maana wachezaji wengine unaonaga wanamwaga kuondoka timu kubwa wanaenda kutafuta timu nyingine.
Du. Changamoto sehemu nyingine huko, yes.
Sababu yani unajua ukikaa mwenyewe tu hivi as a player ukiangalia hivi unaona hapa sichomoki. Unanielewa?
Unaona kabisa Stoboi hapa.
Yani unaona hapa mimi stoboi. Kwa hiyo Kwabena kikiwasha vizuri sana, kuna watu pale namba zao zinaweza kwenda kuchukuliwa. Hata pale katikati kikiwasha vizuri,
Kumbe ni mchezaji kweli.
kapteni wa Makombe.
Watu wanaweza kuona kwani tusimpunguze kapteni wa Makombe tu.
Kuna mtu mmoja nimsikia amesema Bakari ni Mwamnyeto, nafikiri ni bro wako. Ni kama mchezaji ambaye ameridhika. Si ndio? Yaani ukimuona ni kama ameridhika, yani ameridhika. Kuna ule ubora ambao unajua Mwamnyeto ni mmoja mchezaji ambaye kwenye ubora wake kabisa hivi unasema pale kati hamna wa kumfikia.
Lakini mimi nasibishanaga na watu. Mwamnyeto amekutana na watu ambaye wamemzidi kiwango. Lakini Mwamnyeto hajawahi kucheza zaidi anavyocheza sasa hivi. Hajawahi. Huyu ndio Mwamnyeto ambaye toka tunamfahamu yuko hivi.
Yaani hajawahi kuongezeka yani.
Yes, yani hajawahi kuongezeka na kupungua kiwango. Huyu ndio Mwamnyeto tunamfahamu sisi, makosa yake haya haya kwenye ubora.
Sasa hiyo yani unajua sometimes huwa ina.
Ila kina Job wameongeza uwezo na Baka. Ndio maana yeye anaonekana si kitu, lakini Mwamnyeto hajawahi kucheza zaidi ya hivi anavyocheza.
Sasa maana yake hajitumi.
Yaani Mwamnyeto ndio huu ndio staili yake ya uchezaji. Na makosa yake ni haya toka kukosa Union, ubora wake ule wa kosa, ubora wake kutoka Young Africa baada ya kuja watu, ndio maana angalia Mwamnyeto hajadondoka tu baada ya kuongezewa watu, si ndio? Ndio Mwamnyeto nafasi yake ikawa finyu. Mwamnyeto alikuwa anatengeneza pattern kati yake yeye na nani?
Na kwa cheza na Jobu.
Na Jobu.
Baka alikuwa anaanzia nje.
Baka alikuwa hayupo. Kwa alivyokuja Baka akaongeza ubora, ndio Mwamnyeto akakaa benchi. Kwa hiyo Mwamnyeto haja drop kiwango, ila amekutana mena nzuri na watu bora.
Yaani maana yake ameganda sasa.
Yes. Sasa yeah, Mwamnyeto mpeleke kwenye timu nyingine, atacheza vizuri sana.
Yaani yeye yuko pale pale. Sasa Simba walikuwa wanamtaka Msimu ule uliopita ule. Kabla sababu ule msimu uliopita ndo alimuongeza contract ya miaka 2 ambayo inaisha msimu huu unaenda kuanza. Ukimpeleka pale Simba, anaweza akacheza vizuri.
Yeah.
Mwamnyeto. Pale kwenye center back ya Simba kuna Rushine, si ndio?
Anacheza. Yeah, kuna nani Chamu.
Kuna Shamu, alafu kuna Abdulrazak Hamza.
Alafu kuna Abdulrazak Hamza.
Yaani ile amna kabisa hivi beki ambaye unaweza ukasema yani huyu panga pangua akosekani, Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza.
At least alikuwepo Shefondo Malone, ulikuwa unaona namna gani ambavyo
Anaweza akapate pale na Hamza fresh.
wana pattern vizuri.
Sijajua huyu
Rushine.
Rushine ndo sijajua labda.
Rushine mimi kwangu ni mchezaji mzuri, lakini tusubiri nao pia tuone. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mchezaji mzuri. Tuachane zile scenario za kwamba mchezaji alikuwa hapati nafasi, sijui Mamelodi sijui huko atakuja atafanya. Hamna, anaweza kawa alikuwa hapati nafasi kutokana na ubora wa watu waliokuwa pale, amefika huku, amepata nafasi, anaonyesha kiwango.
Anaitumia na mambo yanaenda.
Anaonyesha kiwango. Unajua kuna wale wachezaji ambao kwenye timu fulani hauwezi ukaona kama ni bora kwa sababu walio bora mule ndani ni wengi sana kuliko yeye.
Bana.
Sio, unanielewa?
Ndio. Yes.
Mfano Barcelona kipindi walikuwa wana Messi, wana Suarez, wana Neymar. Lakini Messi ndo alikuwa anaimbwa sana kuliko hata Neymar.
Yeah.
Unajua Neymar ni mchezaji ambaye alikuwa anatafuta tu timu ambayo ataenda atengeneze ka ufalme kake. Neymar. Sasa alikuwa ana struggle sana aina hiyo ya maisha ya mpira. Kwa alivyokuwa anaona Barcelona pale, Yesu alikuwa anafanya vizuri lakini alikuwa anaimbwa zaidi ni Messi.
Yeah.
Kipindi hicho ana compete sana na Ronaldo. Ni kama ilivyokuwa kwa Real Madrid, Bale, Benzema na Ronaldo. Kwa Ronaldo ndo alikuwa anaimbwa sana. Kwa hiyo Neymar akamwaga kuondoka aende PSG. Yaani ili awe tu star.
Akatengeneza eneo ufalme wake akawa star.
Star. So muda mwingine unaweza kuwa ni bora, ni upo kwenye timu, wewe ni bora na upo kwenye timu ambayo ina wachezaji wengi bora kama Rushine. Lakini changamoto ni wewe na ubora ulionao upate nafasi ya kucheza mbele ya hao walio bora. Kwa hiyo kuna muda wakala wako anaangalia sema timu ambayo kwa aina ya football ulionayo wewe, kwa maana ya kiwango ulichonacho wewe, nikupeleke timu fulani. Unaweza ukaenda tu ukacheza vizuri. Kwa hiyo unaweza ukamwona Rushine katoka kule kafika kakiwasha vizuri. Si unamuona ni Maema? Ametoka kule watu wanasema oh kwa apate nafasi, si umri umeenda si nini. Naweza akatoka kule akafika amefika Simba akakiwasha vizuri mpaka watu wote tukafanyeje? Tukashangaa.
Bana Florence, watazamaji ambao ndio mabosi wetu wamesema tusiwe tunaongea muda mrefu. Maana mimi mwenyewe hapa na mambo mengi ya kuongea. Sio tukaongea muda mrefu hapo chini mtu anashangaa Anaweza akaandika comment ambayo hata hajaizania.
Lakini waulize kati ya Yao Kouassi Attohoula, Kibwana Shomari na Bakari Nondo Mwamnyeto, nani ambaye kwa ubora ambao watakaoonyesha Frank Kwabena, nani unamuona anaondoka chap bila kuitwa?
Ukitia maneno sana hapo, ukitia maneno sana hapo chini utashangaa kuna comment inasema yani aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana.
Una mchango mdogo sana kwenye taifa letu.
Bwana sawa, nyuma ya kamera yuko Paco, mimi naitwa Cisco Florence Renato, amezungumza mengi na mazuri juu ya Frank Assinki, ya ingizo jipya ndani ya klabu ya Yanga. Kwa heri.